Na utumwa wa kiukoo. Na njia moja nzuri ya mtu kuwa huru ni kumpokea Yesu. Watu huwa wanasema eti mtu atoe sadaka avunje madhabahu. Utayavunja vipi hayo madhabahu ukiwa uko nje ya Yesu? Itakuwa hakuna chochote unachofanya. Ni kama upate mtu anafuta zero alafu anaandika o. Mtu anafuta sufuri alafu anaandika o. Hapo pana tofauti?
Mm-mm.
Hapana tofauti. Lazima mtu awe kwa Kristo mwanzo, ndio sasa aanze kutumika hapo katika Kristo kupambana na chochote kile chenye kimekuwa kikiwatatiza. Na njia moja na nzuri ya kupambana ni katika kumtumikia Yesu. Na katika kumtumikia Yesu, mtu anamtumikia Yesu na akili zake, nguvu alizopewa na Yesu, maarifa aliopewa na Yesu, kibali alichopewa na Yesu, muda ambao amepewa pumzi ya kupumua hewa ya Yesu katika hii dunia ya Mungu. Hiyo ndiyo njia moja nzuri ya watu kupigana na madhabahu na kuyavunja kabisa kabisa, na pia ile mali ambayo amepewa. Haleluya!
Amen.
So mtu kutembea na Yesu ni kumtumikia Yesu kwa kila aina ya hali, kwa kila aina ya uwezo aliopewa na Mungu. Hiyo huwa inafanya anaheshimika, watu wao wanaheshimika kupitia yeye, anainuliwa na watu wakwao wanainuliwa kupitia yeye, kama vile Yusufu.
Sawa.
Sasa mimi nataka nikuombee Mungu akufungue na mengine yataenda tu kwa wema wa Mungu. Mwanao atakuwa vizuri, atasoma, ataishi vizuri, atakuletea heshima, ila umtunze na umkuze katika njia za kimungu, hapo atalindwa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mwanao ana neema ya sanaa, mwanao ana nyota ya usanii.
Amen. Amen.
Sasa wasanii wanafaa wakuzwe kwa misingi ya kimungu, isije shetani akawapanda mbegu mbaya ndani yao wakiwa ni wadogo.
Amen.
Ya sasa.